Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya video Diamond kutoka, ni kwamba tunaona Kenyans wengi kutokea pale 254 wameonekana kuisifia ngoma hii na imeweza kupitia katika kurasa mbalimbali za Instagram na kwingineko na kuona the way ambavyo wameweza kuipokea ngoma hii kwa mikono miwili kabisa, huku wakielezea hisia zao katika ngoma hii mpya ya Diamond. Na tunaona ni ngoma ambayo ni kali kabisa na pia ni ngoma ambayo inaweza kumtoa nyoka pangoni. Sasa basi ni kwamba Tanashadonna Oketch ngoma hii itakuwa ameshaipata, lakini pia yeye mwenyewe kama Tanashadonna Oketch hajatoa maoni yoyote, lakini inasemekana kwamba ameshindwa kujizuia baada ya kuweza kuiona ngoma hii mpya, na inawezekana kabisa katika hali moja au kwa namna nyingine, inawezekana Tanashadonna Oketch ameweza kutokwa na machozi kwa sababu ni ngoma ambayo imeweza kuelezea maisha ya alikuwa mume wake, anazungumzia Diamondplatnumz, na pia ni ngoma ambayo imeweza kubeba dhima nzima ya muziki mzuri wa Bongo Flava. Na hii naweza kusema kwamba imewezekana kwa upande wake Diamond, lakini pia aliweza kusema kabisa kwamba ngoma hii alivyoposti ni kwamba hakuwa na matarajio kuweza kutoa ngoma hivi karibuni, lakini aliamua kutoa ngoma hii kwa sababu ni ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona ile ladha ya kipindi kile alipokuwa anaanza mziki Diamondplatnumz, wakati tunajua kabisa kwamba Diamond alianza mapenzi zamani na Wema Sepetu. Na tunaona kabisa kwamba Tanasha atakuwa amejifunza vitu vingi sana kuhusiana na maisha ya Diamond, ambapo inawezekana kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch akawa amejifunza kitu kutokana na ngoma hiyo kali. Na kingine ni kwamba Diamondplatnumz yeye ameshatoa ngoma hiyo na tayari ashaipandisha katika ukurasa wake, akaunti yake ya YouTube, na pia ni ngoma hiyo ambayo kiukweli tunaona imezungumzia dhima nzima ya mapenzi, na pia ameweza kutajwa Madam Wema Sepetu humo ndani kama muhusika mkuu. Lakini pia ngoma hiyo ukiitazama vizuri unaweza kugundua kabisa kwamba Diamond kuna kitu ambacho alikuwa nacho katika store yake ya muziki, lakini akaona kabisa kwamba bora tu iachie kwa sababu inazungumzia mambo ya mapenzi. Anaanzaje kumwacha mtu anayempenda kwa dhati, au sio? Lakini kingine ni kwamba katika historia ya mapenzi ya Diamond tunaona ameweza kupitia ups and down, lakini pia ameweza kupitia changamoto nyingi sana ambazo zimeweza kumpa jina na pia na umaarufu mkubwa. Tunajua kabisa kwamba Diamond ameweza kufanya muziki kwa kadri ya moyo wake kwa zaidi ya miaka 10, na pia ameweza kujitahidi kwa mwongo mmoja kuhakikisha kabisa kwamba anafikia mafanikio ya hali ya juu. Lakini kingine ni kwamba Diamond sio mtu kukata tamaa, ni jamaa ambaye kiukweli huwaga na haso kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanaenda vizuri, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba Diamondplatnumz ni kwamba anatamani sana kuona anafanikiwa na pia kufika mbali katika muziki wake. Lakini pia naye pia TANASHADONNA Oketch anajifunza kutokea katika ngoma hii mpya, kwa sababu tunaona humo ndani tunaona mwanamke aliyetumika mule ndani ni kama anafanana fulani hivi na Diamond na TANASHADONNA Oketch, kwa sababu the way ametumika mwanamke mweupe inaonekana kabisa kwamba ametumika mwanamke mwenye rangi alionayo TANASHADONNA Oketch. Na pia tunajua kabisa kwamba Diamond katika ngoma yake mpya kuna ujumbe ambao ameubeba, na ujumbe huo pengine unaweza kuwa unamhusu Tanasha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anasema kila akitazama hii ngoma anajifikiria tena kuweza kumpenda mtu, yani anajifikiria tena kumpenda mtu, kwa sababu ni muda mrefu sana tunaona ameweza kufanya vitu vingi sana, na pia ameweza kuhakikisha kuwapa wengine ajira. Mfano ukiangalia vizuri katika ngoma hiyo unaona ni kwamba wanaenda sehemu mbalimbali. Tunajua kabisa kwamba Diamond na Wema Sepetu wametoka mbali, lakini pia aliweza kufunguka na kusema kwamba aliweza kujifungia chumbani na Wema Sepetu karibia wiki nzima kuhakikisha kabisa kwamba Anajificha ili kuweza kutoa kurekodi studio, lakini pia hata kutoa ngoma mpya ilikuwa ni ngumu kwa sababu mapenzi yalikuwa ni matamu kweli kweli. Hata Mama Dangote naye pia ameweza kufichua siri hiyo na kusema kwamba madam kama madam Wema Sepetu, akiashiria kabisa kwamba anamzungumzia Wema Sepetu. Kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz amekufa ameoza kwenye mapenzi, lakini pia kingine ni kwamba Diamond ameweza kuzungumzia ukweli wa nafsi yake, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamtesa kwa miaka mingi sana, lakini pia ameweza kumpa heshima yake Madam Wema Sepetu na pia kumpa heshima wengine walioendelea. Kingine ni kwamba Diamond kwa sasa hivi tunaona level yake ya muziki imekuwa ni tofauti na kipindi cha nyuma, na tunaona aina ya muziki ambao ameutumia humo ndani ni muziki ambao kiukweli uliweza kumpa jina kubwa sana hapa Afrika Mashariki na Kati, na muziki wake umeweza kumpa wafuasi wengi sana ambao walikuwa wanamfuatilia sana Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona ni kwamba kwa kipindi cha hivi karibuni tunaona the way ambavyo watu wanazidi kumpenda Diamond kwa sababu tunaona anabadilika, amepiga mapiano au sio, ameweza kuimba nyimbo ya mapiano, lakini pia nyimbo yenye hisia kali. Naanzaje? Ni ngoma ambayo kiukweli ni ya taratibu, lakini pia humo ndani kuna udambu udambu mwingi sana wa Diamond ambao tunajua kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye anabadilika, anaweza kupiga mchiriku, anaweza kuimba singeli, Diamond anaweza kuimba taarabu, Diamond anaweza kuimba bongo flava, Diamond anaweza kuimba afrobeat, Diamond anaweza kuimba pop, Diamond anaimba aina nyingi sana za mziki. Kwa hiyo ngoma hii tunaona kiukweli imeweza kumpa heshima yake kama mfalme wa muziki wa Bongo Flava na pia kuweza kuufikisha muziki hapa ulipofikia. Na sasa hivi nazungumzia ngoma hii ya Naanzaje imeweza kufikisha viewers 1,300,000 ndani ya siku moja. Kwa hiyo haikuwa ni rekodi kihivyo ambayo ilikuwa inategemea labda kuivunja au vipi, lakini kwa yeye mwenyewe anaona kabisa kabisa kwamba alipofikia hapo imeweza kumpa heshima na imeweza kupokelewa kwa mikono miwili kwa sababu ni nyimbo ambayo kiukweli imeweza kubeba dhima nzima ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo wewe kama shabiki unalipi la kuzungumzia kuhusiana na sakata la Diamond kuweza kutoa ngoma hii na pia akiwa amemtaja Madam Wema Sepetu? Je, inawezekana wakarudiana au je anaweza karudiana na Tanashadonna Oketch ambaye kiukweli inaonekana ngoma hii imeweza kumtoa machozi imeweza kumtoa machozi Tanashadonna Oketch kwa sababu ni ngoma ambayo imeweza kubeba dhima nzima ya mapenzi. Unajua mapenzi yanatesa sana vijana, lakini pia mapenzi ndiyo yenye nguvu duniani. Unaweza ukaenda hata kwa ndugu yako ukaona unashindwa kusaidiwa kwa sababu shemeji amekataa, amekataa, na pia mapenzi yana nguvu. Unaweza kushangaa unaingizwa gerezani kisa mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yana nguvu, kwa hiyo tuwe makini. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.